Okay.
Yusuf, pengine mchezo wa leo umeutazama vipi wewe kama mchambuzi?
Naam. Ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili. Nadhani ulikuwa unaona namna ambavyo kila mmoja amejiandaa kwenye mechi ya leo. Tumetazama mchezo ambao ulikuwa ni wavuta na kuvute kutokana na ubora wa vikosi vya timu zote mbili. Tazama kwenye eneo la midfield ya timu zote mbili namna ambavyo kulikuwa na battle leo, lakini masenta back wote wa timu mbili namna ambavyo waliweza kuhimili pressure za maforward kwa timu zote mbili ilikuwa ni superb sana. Kwangu mimi nadhani ilikuwa ni miongoni mwa dabi bora sana kuwahi kushuhudia kwa hivi karibuni, kwa sababu tuliona namna ambavyo wachezaji walikuwa wanapishana na namna ambavyo walikuwa wanatoa kitu chao kizuri. Kwangu mimi nadhani ubora ndio umekwenda kuamua. Kosa moja ambalo Simba amelifanya limekwenda kuwanufaisha Young Africans. Wamefunga goli limekataliwa ambalo lilikuwa ni offside. Refa ametafsiri hivyo, lakini hata aina ya goli ambalo Young Africans wameshinda, unaona ni goli ambalo wamejifunga Simba, kwa maana Kelvin Kijili. Kwa hiyo tuwapongeza technical bench ya Young Africans namna ambavyo iliweza kusoma mchezo kipindi cha pili na kujua namna ambavyo anaweza kufanya substitution ambazo zinakwenda kumlipa. Anaingia Clement Mzize, Kennedy Musonda anakwenda kuongeza kasi kwenye eneo la mbele. Angalia aina ya free kick ambayo Chama Clatous amecheza, anadhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Chama Clatous ni mchezaji ambaye amethibitisha ubora alionao kwa kipindi kadhaa na nyakati tofauti tofauti. Mechi zote ngumu ambazo huwa zinaonekana ngumu Young Africans ama Chama Clatous akiwa Simba, ziko nyakati ambazo aliibeba timu. Kwa hiyo utampongeza namna ambavyo ameweza kutumia daraja na ubora alionao kuwanufaisha Young Africans.
Pengine hii ni dabi na dabi yoyote inakuwa na homa. Pengine watu wametoka na malalamiko mengi kweli kweli. Pengine tunaweza kusema eneo la kiuamuzi imekuwa ni gumzo hapa Tanzania. Pengine leo ambavyo Ramadhani Kayoko amechezesha, unadhani maamuzi sahihi ameyafanya, na kuna sehemu inaonekana pia alikwama katika kutafsiri sheria?
Ni mchezo ambao umechezeshwa na warefali karibia watatu, kwa maana kuna mbali na Kayoko wale wako marefali ambao wanachezesha pembeni. Kama atakosewa pembeni itakuwa ni ngumu sana Kayoko kuweza kubadilisha kile ambacho refali wa kwanza amekitafsiri. Kwa hiyo kwangu mimi kwa asilimia kadhaa of course ameweza kusimama kwenye kile ambacho alipaswa kukifanya, aina ya mchezo ambao ameuchezesha, na ukumbuke Kayoko ni miongoni mwa makocha marefali ambao wamekuwa wakitoa kadi sana, na ndivyo ambavyo imekuwa kwa mechi kama ya leo. Ulikuwa unategemea kadi nyingi kutokana na pressure ya wachezaji, lakini utayari na utimamu wa mchezaji kila mmoja mmoja. Hizi ndio mechi ambazo zinaacha majeraha mengi kwa timu husika, aidha kwa upande wa Simba ama Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi ameweza kumaintain kile ambacho tumekiona, na lawama lazima zitabaki, yani hakunaga mechi ambayo unafungwa alafu anakosekana mchawi. Kwa hiyo yote kwa yote ni njia tu za kumtafuta mchawi, lakini kwa upande wangu ameweza kuchezesha mpira vizuri zaidi.
Pengine ile Kibu Denis ameangushwa na baadhi ya vitu ambavyo vinasambaa katika mitandao ya kijamii, kama hujafuatilia, ni kwamba Kibu Denis amenyimwa penalty ya wazi kabisa. Chadrack Boka aliyakucheza mpira. Pengine hili kwako hujalitazama kwa kina ama ilikuwa vipi?
Of course unaweza ukasema hivyo, lakini hata Young Africans pia kama ni hivyo amenyimwa penalti. Iko nafasi ambayo walikuwa wameitengeneza, nakumbuka ni kama si ni Pacome Zouzoua amechezewa alafu kwenye box ya timu pinzani, lakini refari akaweza kumaintain mechi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa unaweza kumpongeza refari kwa namna ambavyo alikuwa bora, lakini mchezaji pekee ambaye kwangu mimi nitamani awe man of the match kwenye mchezo wa leo ni Kibu Denis. Aina ya kiwango ambacho amekionyesha kwenye mchezo wa leo, nimeshangaa kuona man of the match anatangazwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye kipindi cha kwanza hajaanza vizuri, lakini Kibu Denis alikuwa na wakati mzuri ndani ya kipindi cha kwanza, lakini hata kipindi cha pili. Kwa yote kwa yote ni mambo ambayo huwezi kuyabadilisha na kile ambacho kilichopo hivi sasa. Kikubwa ni kumpongeza Young Africans namna ambavyo anatumia daraja na ubora wa wachezaji alionao kushinda mechi ambazo zinakwenda kumfanya atengeneze wigo mpana ama atengeneze distance kati ya yeye na Simba Sports Club. Simba amecheza mpira sana. Simba amecheza mpira kwa dakika zote 90. Kitu pekee ambacho kimekwenda kuamua ama utawapongeza Young Africans ni namna ambavyo wameweza kutumia makosa ambayo yametokea dakika za mwishoni na kuweza kunufaika, lakini mbali na hapo Simba alikuwa bora sana.
Pengine wanarudi kabisa sasa kwa ajili ya kuendelea.